Bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera na mwanangu anaitwa Samiri Kaka. Tunakutana kwa ajili ya kukuletea kipindi chetu pendwa cha Recap na Mando. Siku ya jana tulikuwa tuko Zanzibar kwenye utoaji wa tuzo za TRACE ambazo zilikuwa zinafanyika katika hoteli ya The Moro Hotel. Kwanza kabla ya yote, nimpongeze Seven na timu yake kwa kuamua kuwaza tuzo za TRACE zifanyike Tanzania, Zanzibar, katika ardhi ya Tanzania. First of all, kulikuwa na mastaa wengi ambao huwezi kuwapata kwenye eneo lako kwa wakati mmoja. Kulikuwa na mastaa wengi mno ambao ni ngumu kuwapata wote. Kulikuwa na watu wengi sana. Kulikuwa na pia na promo ambayo ilikuwa inafanywa ya kidunia. Na maana tuwapongeze Seven Mosha pamoja na timu yake kwa kuwaza kwamba ili tukio lifanyike katika ardhi ya Tanzania. Kwanza itasaidia kutangaza utamaduni wa Tanzania, itasaidia kutangaza Zanzibar na Tanzania na vivutio vyake, itasaidia kutangaza muziki wa Tanzania, itasaidia kuwatangaza wasanii kutoka ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo kiukweli hatuwezi kukwepa kumpongeza Seven kwa sababu mimi namtaja Seven kwa sababu yuko front. Ni mtu ambaye anatuwakilisha Afrika Mashariki kwenye upande wa industry ya muziki kwenye hizi platform kubwa inapokuja swala la international. Kiukweli Seven anakuja kuchukua nafasi za watu kama kina marehemu Ruge ambao ndio walikuwa wako front kuandaa matukio makubwa. Hii nafasi imekuja kuchukua Seven. Seven ukiondoa tukio la TRACE, amehusika kwenye kuandaa tuzo za TMA na tuliona maandalizi yake yalivyokuwa, promo ya hali ya juu mpaka MTV wakaingia ubia na TMA kwa ajili ya kufanya promo ya hili tukio ya TMA. Manake aliwini kwenye upande wa market, aliwini kwenye nafasi yake, even kwenye TRACE amesaidia kushawishi tukio lije Tanzania, lije Afrika Mashariki. Ni nguvu yake yeye. Vitu vingine sasa kama performance za wasanii, maandalizi, sio masuala ya production. Kuna watu wengine hawezi kusimama Seven kila kona, na hata jana ukiangalia kwenye tukio la utoaji tuzo ilikuwa ni ngumu sana kumuona Seven Mosha. Alikuwa kakaa kule, hahusiki kwenye mwanzo. Hujamwona hata akipanda juu ya stage, panda CEO wa TRACE na watu wengine. Limeenda vizuri, limeenda vibaya. Seven, chukua maua yako. Hatukuwahi kuona before, hii ni kwa mara ya kwanza, na sisi tumekuona huko front sana kushawishi hili jambo lije kwenye Trace Summit. Ukienda kwenye press za TRACE, ukienda siku ile wanazungumza Azam pale, Seven alikuwa mbele sana kufanya PR. PR ni kutangaza, kufanya promo ya event ya TRACE ifanyike Zanzibar na ifanyike vizuri. Hongera sana dada yangu, hilo hapo umefanikiwa. Vitu vingine ambavyo vimetoka nyuma carpet sio wewe, I know that. Mimi najua sio wewe. Lakini hili la kuileta TRACE Tanzania, kwanza tumekuja kujifunza namna ya watu wanavyoandaa matukio, namna professionalism inavyofanyika. Ushanielewa? Kwa nini nasema hivi? Sisi watu wa media tumeshazoea event zetu zinazofanyika. Tunaenda pale kuchukua badge zile za waandishi wa habari, maybe kuvaa. Unaona hizi? Hizi ndio zilikuwa zinatumika mtu kuingia pale. Si ndio? Sasa of course ndio nimeshuka sasa, bado sijazikata. Msije mnasema labda mbona bado umezivaa, sijazikata bado. So kulikuwa na taratibu, watu wanatuma email ili upate press, kwa unakuwa registered kule. Ukifika pale unaambiwa email yako iko wapi, hii hapo ni media gani, hii hapo unapewa. Kama huna huwezi kuingia, hauwezi kupata badge. Kwa ni professionalism kwenye baadhi ya maeneo. Secondly, ndo tuzungumzie tukio, tufanye recap ya tukio, tufanye summary ya event. Event ilianza vizuri sana tarehe 24 kwa kufanyika baadhi ya vitu. Tarehe 25 kafanyika TRACE Summit, mkakati, yani watu wamejadili mambo ya mkakati, namna ya kupeleka muziki wa Afrika Tanzania kimataifa, wasanii wetu watumie mbinu gani kwenda kimataifa, wacheze na aina gani ya muziki ili waweze kuwini market ya kimataifa. Hiyo ni TRACE Summit. Mimi na uhakika kabisa wasanii wamefanya show kwa sababu ya mashabiki.
Yaani watu ambao wamekuja pale ndio wasanii wameenda kufanya show pale. Wakati mtu anapewa tuzo, tunakaa tunamsubiri msanii aje apande, tunakaa dakika 15 mpaka 20. Wakati msanii A na msanii B anapanda, tunasubiri msanii dakika 15 mpaka 10, mpaka watu wamelala. Tuko kwenye show, watu wamekaa hivyo wamelala. Hivi unaweza ukawa kwenye eneo la tukio ukalala dakika 15 mpaka 20, hakuna chochote kinafanyika. Sio mara moja, ni kila baada ya msanii kupanda hakuna kitu kinafanyika. Tusiwalaumu wasanii, wasanii wamefanya kwa sababu ya mashabiki. Harmonize kaja kuamsha show, ililala. Harmonize kupanda ndio watu wakaamka. Yaani Harmonize, Diamond, Zuchu, wasanii wote wamefanya. Yaani wasanii ndio walikuwa wanapambana, wanawezaje kurudisha mood ya mashabiki. Wasanii wameperform kwenye mazingira magumu mno. Mimi nakwambia ukweli. Yaani wasanii tu unamuona msanii kashuka, hana muda. Yaani kamind. Angalia hata Rema. Rema ka perform, hajataka hata kuongea na mashabiki. Kafanya tu hivi. Kamaliza piu. Kwanza Divatez nakuja, Rema kafika Zanzibar The Moro Hotel, hajaonekana. Wa Nigeria wanajua kulinda brand. Kwanza pale The Moro Hotel, Rema ni topic. Topic kwanza haonekani. Akina Fally Ipupa ilikuwa tunapishana nao wanaenda kula. Akina Diamond ilikuwa tunapishana nao, akina Alikiba, akina Harmonize, akina Yemi Alade, akina BN wanapiga makelele, yani wale washazoea. Rema hajaonekana hotelini popote, hajaonekana. Kaja kuonekana stejini. Hata mimi na watu wengi ambao tulikuwa pale tulikuwa tunajua Rema haji. Mimi nilikuwa najua kabisa wale wanafuatilia event inavyofanyika na wanajua kabisa hii event ni mbaya, sound ni mbaya, siwezi kwenda kuperform pale. Mimi nimeshangaa sana Rema kwa pale. Na ndio maana nimesema wale wenzetu wana mkakati wanaotangaza Rema kaandaliwa tuzo, msanii bora, video bora, album bora, tuzo tatu kwa mkubwa, kazi pewa zote hivi. Hajaonekana mzee, kaja kuonekana kwenye stage. Sisi ndio tumemwona anapanda pale. Uko huwezi kumuona Rema, sio kwamba ni ulinzi, hujui hata yuko wapi. Yaani sio hata alipofika pale The Moro aliondoka. Hey, I don't know. Alikuwa haonekani yuko wapi. Yaani hata sijaelewa. Yaani sio kama walikuwa hawataarifu wasanii, hata wale ambao walikuwa kuchukua tuzo. Msanii anatangazwa kuchukua tuzo, mnakaa dakika 7 mpaka 10, mnasubiri, mnamuona kabisa kwenye kamera yule anarekodiwa na watu wa kamera, anatoka mbali kule, anatembea, anakuja, alafu ni mchanga. Hivi unajua namna ya kutembea kwenye mchanga? Msanii kavaa viatu moka, mimi ni choma moyo, si viatu gani vya kuvalia suti vile. Anatembeaje kwenye mchanga afike jukwani azungumze? Lakini kwa upande mwingine mimi na uhakika kabisa waandaaji wa event wanatoka Western Africa, Afrika Magharibi. They know kabisa Tanzania sasa hivi tunakuwa kwenye upande wa kimuziki. Kama Tanzania tunakuwa kwenye upande wa kimuziki, wamekuja kudisappoint ili ionekane event iliyofanyika Tanzania ilikuwa mbovu. That's the point, kwa sababu wanajua kabisa ubora wa show unatakiwa kuwa vipi, wanajua event bora inatakiwa kuandaliwa vipi. Wale wana experience sana. Huwezi kuniambia mimi wale hawaelewi event bora inatakiwa kuwa vipi. Hiyo mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba waandaaji wa Trace hawajui kwamba wameandaa kitu kibaya. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini. Wale wenzetu wanataka wakifika waseme hivi, show event iliyofanyika Tanzania ya Trace ilikuwa mbovu, ili next time tusipate nafasi ya kuandaa ma event makubwa kama haya. That's the point, kwa sababu 90% ya watu wote wanaohusika pale wanatoka Western Africa. Hawawezi kukubali event iwe bora imefanyika Tanzania. Trust me bro, mimi nakwambia, mimi nimeona pale. Hawawezi kukubali, ni kuja kuharibu sifa kwamba event iliyofanyika Tanzania ilikuwa ni mbovu. So nikirudi, kwa nini walikata live? Walikata live kwa sababu ya ucheleweshwaji wa muda. Mtu katangaza tuzo mbele, kafika pale, baadhi ya tuzo moja tu ndo nimeona wameplay. Ya kwanza ya producer bora ndio waliplay ile clip inaonyesha nominees mara moja tu. The rest tuzo zingine Anakuja dada kutangaza mshindi wa tuzo. Tuzo, oh, video director, director bora, fulani director bora, anasema nominees. Nominees tunategemea ipite clip ionyeshe nominees ni nani na nani na nani. Si ndio? Sasa haionyeshi. Kwa yule dada anachofanya, anageuka anaangalia kwenye screen, anaona kivi. The winner is fulani fulani fulani. Sasa anatangazwa mshindi. Tunakaa kumsubiri huyo mtu aje achukue tuzo yake. Dakika 7, dakika 5. Dakika 5 tumekaa, hakuna DJ ana play wimbo wowote. Hakuna hata wimbo una play, wimbo wowote. Kwamba DJ ana play wimbo ili kusubiri au msanii aje aliyeshinda to play hata wimbo wake. Even wimbo kwanza, wakati anapanda Rema, nyimbo imepigwa ya ALIKIBA, Fallen Angel. So si tukajua ALIKIBA anapanda. Wasanii wengi hawajaperform, asilimia kubwa ya wasanii hawajaperform, sio ALIKIBA peke yake. ALIKIBA kwa sababu ya ukubwa wake na kwa sababu event ilibebwa ni kama wasanii kutoka Tanzania ndio wengi walikuwepo na wasanii wakubwa. Kwa wengi wakawa wanamsubiri ALIKIBA, lakini wasanii wengi hawajaperform. Sasa kitu cha kuchekesha, wakati anamaliza kuperform Rema, anamaliza Rema, kumbe kuna msanii anatakiwa kupanda bwana. Alipomaliza Rema, watu wakanyanyuka. Nasikia kuna msanii alitakiwa apande. Unapanda vipi? Watu wanaondoka. Wewe ungeweza? Mimi na uhakika kabisa TRACE watatoa statement. TRACE watatoa statement. Watatoa press release ya kuelezea event yao ilivyofanyika vibaya, ya kuelezea kwa nini baadhi ya wasanii hawajaperform, akiwemo ALIKIBA. Washikaji wa Sholabam, Tai ICU hawajaperform. Why? Tunatakiwa tupate statement, press release ya TRACE, watueleze kwa nini wasanii hawajaperform na mashabiki wamelipia viingilio waje waone wasanii ambao wana perform. Yaani ni kama wamewaibia mashabiki. Wasanii hawajaperform wengi, sio ALIKIBA peke yake, wasanii wengi hawajaperform. Hiyo ni kwa sababu ya treatment mbovu, sound check mbovu. Mpaka saa 3 watu wanapandisha taa. Wasanii akina Fally Yemi wana perform, watu wanatengeneza jukwaa, stage inatengenezwa, wasanii wana perform. Ni hatari hata kwa afya ya msanii. Harmonize kafika eneo la event kufanya sound check, lakini hajafanya. Marioo karudi 2 times, karudi mara mbili. Mara ya kwanza saa 9 Marioo kafika, kaambiwa sound check inaanza saa 9. Marioo kafika kwenye eneo la tukio saa 9, mimi niko pale. Alafu umbali kutoka hotelini mpaka ilipo stage ni mbali mno, mpaka kuna vile vigari vidogo ndio vinatembeza watu, ni mbali. Kwa kumwambia msanii aje, halafu msanii arudi, unatumia dakika kadhaa, umbali wake msanii anachoka, alafu unapandisha mangazi. Msanii kafika, sound check bado, sound haijakaa sawa, stage inatengenezwa, sound ikaja kuanza saa 12 sio saa 11. So kiukweli TRACE mara hii mmewaonea Watanzania. This time around mmewaonea Watanzania, mmewaonea. Na ndio maana mmeona aibu hata kwenda live. Mmeamua iwe recorded mkaiedit. Hiyo ndio pointi. Mmeona aibu hata kwenda live watu washuhudie tukio. Mkaona acha iwe recorded, tutaiedit. Mimi siwezi kuwalaumu Azam ambao walikuwa wako live. Event ilikuwa inaratibiwa na TRACE. Azam wanafuata maelekezo. Wasanii walikuwa wanafuata maelekezo. Hakuna msanii kaharibu. Of course, kuna changamoto kwenye performance za wasanii. Ila mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu inawezekana performance changamoto zimetokea kwa sababu wasanii hawajajiandaa, hawajaandaliwa vizuri. Msanii kaanza kuwa disappointed tangu yuko chumbani, hotelini. Anafika sound check imepangiwa muda fulani, inasogezwa mbele. Even show imeanza saa 5, saa 6, ilitakiwa ianze mapema. Wamerush kumaliza tukio. Tuzo hazijatolewa pale eneo la tukio. Wametoa tuzo 3 au 4. Kiukweli kwangu mimi nampongeza ALIKIBA. Mimi nampongeza ALIKIBA. Nampongeza ALIKIBA kwa maamuzi aliyofanya, kwa sababu tukio lilikuwa ni kubwa, brand ya ALIKIBA ni kubwa sana na anatakiwa kulinda brand yake. Hauwezi kumdisappoint msanii toka anaingia mpaka kwenye sound check, halafu mwambie njoo perform. Ana perform nini?
Huwezi. Msanii ambaye kafanya show ndefu ni Diamond, kafanya dakika 10, 10 na kitu. Wasanii wengine dakika 2, dakika 3, nyimbo moja, nyimbo mbili, wanaondoka. So mimi siwezi kumlaumu msanii yoyote. Big shout out sana wasanii, kwa sababu mashabiki walilala kwenye show, wasanii ndio wakaja kuwaamsha. Wasanii waliandaliwa mazingira mabovu na wasanii wamepambana kuwapa burudani mashabiki. Simple, wala hahitaji kuongea sana. Wasanii ndio wamepambana kuwapa burudani mashabiki. Mimi siwezi kumlaumu msanii hata mmoja. Yaani event imepitwa ukubwa na tuzo za comedy. Tuzo za comedy ni bora mara 10. Bora mara 10. Yaani sisi waga tunasema tunaandaa matukio mabovu. Sisi tunaandaa matukio mazuri bro. Tuzo za comedy ni bora. Matamasha ya wasanii akina Alikiba, akina Harmonize, akina Diamond, akina ni matamasha bora kuliko hili tukio. Kwanza bendi ipo. Wasanii wachache wamefanya live. Bendi mpaka wanachoka wanakaa chini. Hivi imagine watu wa bendi wako stejini juu wanakaa chini. Clip unaziona hapo. Mtu anaongea umbali wa mita 30 mpaka 40 wanacheka, unawasikia wale wanacheka. Na tuko kwenye event ya kimuziki ambayo ingetakiwa ichangamke. Watu wanapiga story kule, unawasikia wanacheka wanavyosema jamani bwana tukio liko hivi, unawasikia. Kwa hiyo ni show hiyo. Si uzalishaji. Mmekuja kuwavunjia heshima wasanii wote waonekane wabovu. Yaani Rema big shout out kwa namna alivyofanya. Dakika 2 kaondoka, hajasalimia mtu yeyote. Yeye ndo anashukuriwa Rema. Yaani wale waandaaji wanamshukuru Rema kufika na hajaonekana hotelini. Waandaaji wanamshukuru Rema kwa kufika. Yaani mpaka ule jamaa anampongeza Rema, kageuka huku upande wa mashabiki, kawaziba, yeye anaongea na Rema hivi kama wanapiga kikao chao. Kamera zimemulika yeye tu. Rema, thank you so much for coming na nini na nini, tuzo zako hizi hapa tatu, umeshinda tuzo tatu. Yaani Rema hata yeye alikuwa hajui kashinda tuzo ngapi. Ndio anamuelewesha tuzo zako hizi hapo ulizoshinda tatu, video bora, msanii bora, album bora. Rema kaongea thank you so much na nini na nini, kaondoka ndo kapiga ile ngoma ya Ozebo Ozebo Ozebo. Yaani alipomaliza kafanya tu hivi. Rau. Kaonyesha dharau kwa sababu hamwezi kuwa disrespect kwa kuandaa sound. Rema anajua muziki. Rema aliwahi kushuka kwenye show ya The Weeknd. Rema alishuka kwenye show ya The Weeknd. Kashuka kwa sababu ya soundi. Ndio nimesema hapa kawaheshimu sana Rema. Yaani mpaka kutoka hotelini anakuja mpaka stejini kawaheshimu sana kwa sababu ya sound. Marekani Rema alishuka kwenye show ya The Weeknd, kaondoka. Hivyo wewe unamuona msanii anaweza kushuka kwenye show ya The Weeknd na kusepa zake. Kiukweli mimi nimenyosha mikono, show ni mbovu. Waandaaji wametudisappoint. Waandaaji ndio wameharibu show za wasanii. Kama kuna msanii kafanya show mbaya ni kwa sababu ya waandaaji TRACE. Huo ndio ukweli. Na mimi nasema kabisa, huu ni kwa sababu ya mvutano wa kibiashara ya kimuziki West Africa na East Africa. Simple.